Fika mbinguni hawezi ukatamani kukuja hapa. Na furaha kubwa ni kila mmoja atamani kwenda mbinguni. Wacha vitu vyote mpendwa, ili ukose kila kitu katika dunia, lakini ufike mbinguni. I think kama kanisa tungielewa, watumishi ambaye tunawahubiria tungielewa ya kwamba kufika mbinguni ndio kitu ambacho unaweza kutamani ukiwa katika dunia kuliko vitu yote. Bwana asifiwe. Nikamwambia Yesu sirudi. Akaniambia itabidi uende ukaambie watu wote yale ambaye unajionea. Nikaendelea kumwambia sitoki hapa, nataka tuwe na wewe. Akaniambia utaenda ukaseme yale unajionea. My friend, ni vizuri kweli nilikuja na Mungu ni mwaminifu, lakini ingekuwa beta zaidi kama ningekaa huko nilienda. Ingekuwa beta zaidi. Maana unajua nini? Mambo ya dunia hii ni mingi, inaweza kutusuiria. Mingi. Nilikuwa na mke, sikuwa na mke miaka hiyo, sikuwa na watoto kweli, hata shida nilikuwa na nyingi. Lakini hata kama Mungu ananibariki kweli, furaha yangu nifike mbinguni. Okay. Tukawa tunabishana na Yesu, utaenda. Nikamwambia mimi siendi.